Kwa kutambua manufaa makubwa ya kijamii na kiuchumi yanayotokana na shughuli za uongezaji thamani madini kufanyika ndani ya nchi, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ikiwemo kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni, lakini miongozo mbalimbali ambayo yanabainisha changamoto zilizopo ili kuweza kushughulikia hasa kwenye eneo la uongezaji wa thamani ya madini ambako tunataka sasa tuone shughuli hizi zikifanyika hapa nchini. Ndugu washiriki, lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaendelea kuongeza mchango wake na hasa katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia zaidi ya 10% katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mchango wa sekta madini katika pato la taifa umekuwa na kukua huku ni kutokana na ongezeko la asilimia 7.3 kwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9. Ni matumaini yangu kuwa ifikapo mwaka 2025 sekta ya madini itafikia lengo la mchango wa asilimia 10 kwa pato la ndani la taifa. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii, serikali imechukua hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa na wadogo kwenye sekta ya madini wanaendesha shughuli zao kwa tija na kuwezesha mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia unaimarika. Hii ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo serikali imeamua kuimarisha kwa lengo la kuvutia uwekezaji na kuwezesha uwekezaji huo kuleta faida kwa kila mwekezaji. Moja, kuongeza uwezo wa nishati ya umeme kwenye gridi ya taifa, lakini pia kuimarisha njia za usafirishaji kama vile barabara, reli, bandari na anga kwa kuongeza ndege na kujenga viwanja zaidi. Yote haya ni kutaka kusaidia shughuli za uendeshaji kwenye sekta madini kuwa zinafanyika kwa tija, lakini kuwapunguzia gharama wawekezaji wote nchini.
Bajeti ya Wizara ya Madini imeongezeka kutoka shilingi bilioni 89 mpaka shilingi bilioni 231, na fedha kwa kiwango kikubwa kwenye bajeti hii zimeelekezwa kwenye taasisi yetu ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST, ambapo tutakwenda kujenga maabara kubwa ya kisasa pale mkoani Dodoma, lakini hali kadhalika tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Geita, na pia tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Chunya. Imetengwa pia fedha kwa ajili ya ununuzi wa helikopta ambayo itasaidia katika kufanya utafiti wa kina. Nchi yetu ya Tanzania tumefanya utafiti wa kina kwa maana ya High Resolution Airborne Geophysical Survey, tumeifanya kwa asilimia 16 tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu ya Tanzania ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 sawasawa na ekari milioni 233. Tumefanikiwa kufanya geological mapping kwa asilimia 97. Tumefanikiwa kufanya low resolution survey kwa asilimia 100, lakini vile tumefanya high resolution airborne geophysical survey kwa asilimia 16. Hivyo tumejiwekea malengo ya kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumefika eneo lenye ukubwa wa asilimia 50 ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunayaona manufaa makubwa tukifanya utafiti wa kina.
Tunatambua kwamba serikali yako sikivu na ya Mheshimiwa wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Wizara ya Madini ambayo inaongozwa na Anthony Mavunde imefuta leseni 2000. Kwa sababu hiyo basi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba leseni hizi kama inawezekana ziwe allocated na zipewe wachimbaji wadogo wadogo hapa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wachimbaji wadogo, imagine kwa poor technology tuliyoko nayo, no capital, nothing, lakini na poor tools tulizoko nazo tunaweza kuchangia 40% katika kipato cha taifa letu. Na sisi lengo letu kama wachimbaji wadogo wadogo nchini Tanzania Ni kufika asilimia 60 hadi 70, na support tunayopata kutoka kwako na kwa wizara. Mheshimiwa Waziri, mwakani tukifanya mikutano mingine kama hii, mnaweza mkaona tumefikia hata asilimia 55 kwa sababu ya mashine hizi zinazokuja, support ya mikopo tunayoipata.